Kama utakuwa unafanya kitu afu midomoni mwa watu haupo, iko kitu kiache, hicho kitu kiache. Lakini kama unafanya kitu ambacho ni kizuri, lazima midomoni mwa watu utakuwepo. Kwa hiyo hata na mimi ninawaambia mnaosema vibaya Ukristo, endeleeni kuusema, kwa sababu hiyo ni ishara ambayo mnaonyesha watumishi wa Mungu kazi tunaifanya. Na ndio maana siku hizi tunapoenda kufanya mikutano ya Injili sehemu tofauti tofauti, unapotangaza Kristo Yesu anakuja siku fulani, mtaa fulani, uwanja fulani, watu wanafurika, kwa sababu ile Injili mnayotusaidia ya kuisema vibaya Ukristo, kumbe ndio mnatusaidia kuwaleta watu kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Dunia yote inanyamaza kimya mbele za Bwana. Riamashakara ribokoria rapa ribokoria ripopopo riamashakara rabas ribobo ribokoria shandarabas ripopopo riama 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 koriama ripopopopo riama washakarabasaka ripopo riama washindorobos
Na ndio maana siku hizi mikutano ya Injili wanaokoka watu tofauti tofauti. Kwa kweli ninawapongeza sana, endeleeni kuusema vibaya Ukristo. Katika kuusema kwenu ndio Ukristo unasonga mbele. Haleluya. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu, kwa kweli nawaambia msichoke kuusema vibaya, maana ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo Injili, kwenye Injili ya Yesu, Yesu hakuwahi kusifiwa.
oh rabas
Yesu hakuwahi kusema vizuri na wale wabaya wake na wale anayewabana kwenye nati. Na sisi tunasema watumishi wa Mungu tutawabana kwenye nati, muendelee kusema ili Injili muisambaze. Haleluya. Tutawabananisha ili Injili muisambaze. Na ukija kumuona mtu hamtaki Yesu, tambua huyo mtu ana majini, kwa sababu Yesu hakukaa na majini wala hakukaa na mapepo. Yesu alikuwa ni mtakatifu, alihakikisha mahali penye mapepo anayeondosha, mahali penye majini anayakimbiza, mahali penye ugonjwa, penye udhaifu wote alihakikisha anaondoa kila aina ya shida na changamoto alizonazo. Sasa wewe ambaye unaendelea kusema vibaya, pia nawe tunakukaribisha. Usione aibu siku ukija kwenye nyumba za ibada tukakuombea.
Mwambie Bwana, umenyosha, umenyosha Bwana.
Hata kama ukiwa umejifunika sura yako, tutakuombea.